Ya Pastor MC Kenzi. Kuliendaje? Ulijipataje kule?
Kule nilijiunga wakati niliposikia kuna watu wanaenda mbinguni nikiwa katika university.
University gani hiyo?
Nilikuwa nasomea Pwani University. Mimi ni second year.
Wewe ni second year. Na you know mambo ya university, sisi tunajua university watu wanasema wanainama, si ndio?
Ndio.
Wanainama siku ipite, wanainama breakfast ipite, wanainama lunch ipite, wanainama supper ipite. Did you take advantage? Kwa sababu kule nasikia ulikuwa unakaa njaa ndio uende mbinguni. Was it easy for you kwa sababu ya hiyo?
Hapana. Kukaa njaa ilikuwa juu sana sana juu ya shida, lakini haijai kuwa ngumu kukaa njaa. Na sikuwa najua ni kukaa njaa ndio tutakaa njaa wakati huo. Nilikuwa nadhani ni kumsifu Bwana, kama ni kufunga ni kufunga siku 2 ama 3 ikienda sana.
Naam. Sasa karibu sana kwenye shows zetu. Mi ningependa kwanza uongee na watazamaji, uambie majina yako na utuambie history ya wewe kutoka tangu utoke, unasema ulitoka university mpaka ukajipata pale kwa kanisa MC Kenzi. Manake ilikuwa picha za kuhuzunisha sana tukiona wakikuokoa kutoka kwenye makaratasi. Ongea na watazamaji pia uongee nami. Majina hivyo, huo ulikuwa mwaka upi katika ile Pwani University na uliezaje, nani ulijipataje kule kupitia namna gani hiyo?
Kwa majina naitwa Ben Chumo. Nimetoka mtaa wa Dandora, lakini nilikuwa nimeenda kusomea kule Pwani University. Nilipokakaa miaka 2 kule shuleni, nilikuwa napitia mashida, na niliposikia kuna watu wanapeleka watu mbinguni, niliona kama hii ni nafasi yangu ya kujisaidia kimungu na vile vile kitabia.
Second year.
Lakini wakati ambapo nilipojiunga na kikundi hiki cha Pastor Mackenzie, mambo hayakuwa venye nilikuwa natarajia.
So mambo hayakuwa vile ulikuwa unatarajia.
Ndio. Kwanza tulipochukuliwa kutoka chuo yetu tukapelekwa huko, kwanza tuliambiwa siku ya kwanza sana sana ni kuomba, kumsifu Yesu.
Kumsifu Yesu na kuomba.
Ndio, vile vitu vya kawaida vinavyotendeka kanisani. Lakini baada ya siku 3 tukaanza kuambiwa ni wakati wa kufunga. Huko wanasema ni wakati wa kuinama.
Kwa kuinama kwa Mackenzie.
Ndio. Ndio. So mimi kuulizia ulizia nikapata ni kuinama ni kukaa bila chakula kwa muda fulani. Nikifikiria ati ni muda wa siku 2 3, tulikaa wiki ya kwanza.
Wiki ya kwanza.
Hakuna kitu tumekula. Chenye kiko kwa tumbo ni supu ambayo sijui ilikuwa supu ya nini. Juu mimi nimekunywa supu ya ng'ombe, nimekunywa supu ya samaki, lakini sikuwa najua ile ni supu ya nini. Walikuwa wanatuwekea tu supu ya nyekundu, karibu kufanana na manjano, tunakunywa, tunapewa ati hiyo ndio itakuwa kitu ya kujishikilia kwa tumbo.
Kwa hivyo si eti watu kwa Mackenzie wanakaa njaa siku zote, kuna supu.
Siku za kwanza 17 utapewa hiyo supu ikushikilie shikilie ndio angalau usianguke ama usikufe mapema. Lakini baada ya hizo siku 7, siku 17, yaani wiki 3, inakuwa ngumu zaidi. Hapo ndio nilipoona siwezani na hii maisha. Inafika mahali asubuhi umeamuka, hakuna kitu nakula, hakuna kitu nakunywa, hata ile supu yenye wanakupea hakuna. Siku hivyo hivyo. Baada ya siku 2 3, rafiki wangu wa kwanza akaenda.
Huyu ni rafiki. Alienda wapi?
Siwezi jua kweli, lakini rafiki yangu ule alikuwa amekaa zaidi kuniliko, karibu mwezi ama miezi 2. Mwili naye alikuwa ameisha, hata unaweza kuona mifupa kwenye tumbo. Lakini siku ambayo aliondoka nilidhani ya kwamba amepelekewa Amepelekwa mbinguni ama amepelekwa kupewa zawadi juu ya kunyenyekea, juu ya kutumikia, lakini nilikuja kugundua baadaye kwamba njaa ilimlemea,
Oh. Njaa ilimzidi.
njaa ilimzidi.
Mhm.
Sasa yeye ni marehemu.
Pole sana. Ilikugusa. Huyo alikuwa rafiki yako mwenye mlikuwa mnakaa na yeye pale. Na hujatuambia hapo mahali mlikuwa mnakaa palikuwa panakaaje?
Rafiki yangu kule kuna kiwanja,
Mhm.
na katika hiyo kiwanja kumejengwa manyumba kadhaa.
Mhm.
Kuna ya wenye wale wageni ambao hawajafunga.
Mhm. Mhm.
Kuna wenye waliofunga kwa wiki moja ama siku 3, kuna wenye waliofunga kwa wiki 2, na kuna wenye wamekaa hadi kama mwezi ambapo hawajakula.
Mhm. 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 Mhm.
So mimi pale nilipelekwa kwa chumba cha kwanza ambapo ni kwa wageni na watu wanajulishwa hizi vitu.
Mhm. Mhm.
Nilipelekwa kule orientation.
Orientation, kukaribishwa. Mhm.
Kumbe kule kukaribishwa ndio wakatuambia vile mambo vinavyoendelea kule ndani.
Mhm.
Ndio nikakuja kujua pale hakuna ushirika wowote wa kimungu.
Mhm. Mhm.
Ule jamaa sana sana
Mhm.
ni maisha yetu ndio anacheza nayo.
Mhm.
Juu kwa sababu mara ya kwanza aliniambia leo unakaa siku 3 bila chakula.
Mhm.
Hiyo ndio kitu ya kwanza aliniambia.
Mhm.
So nikakaa Monday, Tuesday, Wednesday bila kitu. Thursday mimi nikakunywa supu.
Mhm. Supu ambayo hujui ni ya nini.
Inaweza kuwa hata ya mnyama, hawezi jua.
Mhm. Mhm.
Pale kuna wanyama wengi, kuna paka, kuna panya, inaweza kuwa ya mmoja yao.
Mhm.
So baada ya mimi kukaa wiki ndio niliambiwa sasa ndio uone mlango wa mbinguni.
Mhm. Mhm.
Huko wanaita mlango wa mbinguni.
Mhm.
Ndio uone mlango wa mbinguni inapaswa uanze na wiki moja, alafu graduate kwenda kwa wiki 2 na kwa wiki 3.
Mhm. Mhm.
By the time nilifika wiki wa 3 niliona mwili yangu umekataa kutembea, hata kusimama ilikuwa ngumu, hata kunywa maji yenyewe ilikuwa ngumu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Juu yenyewe ukikaa njaa siku 2, hata siku 2 hawezi simama.
Mhm. Kweli kweli.
So ndio ambapo niliona kama naweza jisaidia in any way.
Mhm. Ama ukatafuta namna ya kujisaidia. Mhm.
Nilikuwa natafuta namna ambavyo naweza toka pale, lakini sikukuwa na njia.
Mhm. Mhm.
Juu pale kulikuwa na security.
Security.
Yeah.
Mhm.
Alafu tena kabla ya watu kuzidiwa na ule njaa,
Mhm.
ule pastor niliona alialika wageni wenzake ambapo alituambia hawa wamekuja kutuombea ndio tuweze kuingia mbinguni.
Mhm. Wageni walialikwa, wageni wangapi?
Kulikuwa na wazee wanne ambao niliweza kuwaona.
Mhm. Mhm.
Kati yao nilikuwa nafahamu tu mmoja.
Ulifahamu mmoja.
Ndio.
Nani huyo?
Alikuwa sura nimeiona mara kadhaa kwa TV.
Mhm.
Nimemwona mara kadhaa kwa crusade, so
Mhm.
ule mwenye alikuwa hapo alikuwa Pastor Ezekiel. Watu wanamjua kama Pastor Ezekiel.
Pastor Ezekiel mwenye si tunajua ni huyu wa New Life Ministry something.
Yeah, New Life Ministries.
Huyu mmoja mwenye anaeka crusade na anauza maji ni huyo.
Ndio huyo. Juu hata kuitwa alikuwa anaitwa Pastor Ezekiel na huyo Mackenzie.
Mhm.
Na ni kama alikuwa mkubwa wao.
Mhm. Are you sure ni yeye ama ulikuwa uko confused tu kumechanganyikiwa? Unajua that place ukikaa njaa akili inaweza potea.
Unaweza sema nimechanganyikiwa ni kisa hizo, lakini
Mhm.
mimi najua masikio yangu chenye ilisikia,
Mhm.
macho najua chenye iliona.
Mhm.
Na ule alikuwa anafanana na Pastor Ezekiel.
Mhm.
Ndio.
Pole sana. Then what happened? Sasa ulikuwa unawaombea aje? Wanawaambia nini kwa hiyo mabibilia?
Walikuwa tu wanatuombea ile maombi ya kawaida ambayo tunaombewa na pastors, lakini kama ni Biblia yao yote ilikuwa rangi moja,
Rangi gani?
ilikuwa rangi nyeupe.
Mhm.
So walikuwa wanatuambia hii ni kuonyesha ule purity wako
Mhm.
unapoenda mbinguni.
Hujakula chochote.
Ndio.
Mhm. So what happened?
Mimi chenye ambacho nakumbuka ni nilikuwa nimekaa karibu 6 days.
Mhm.
It was from Wednesday to Tuesday.
Mhm. Mhm.
Hiyo Tuesday nilijaribu kusimama nikalemewa.
Mhm.
Nikajaribu hata kuongea, maneno haikuwa yanatoka kwa sababu njaa ilikuwa imeniuma
Mhm. Mhm. Njaa ilikuuma sana kushinda ile ya Pwani University.
sana kushinda hiyo.
Mhm.
So wakati ambapo nilijaribu kuambia ati nimelemewa,
Mhm.
waliniambia ni kazi ya Mungu,
Mhm.
kuna mazuri yanakungoja huko mbele, so itabidi umevumilia.
Mhm. Mhm.
Mimi katika ile harakati ya kuvumilia,
Ehe.
mwili ukawezwa, nikazimia. Nadhani nilizimia huo wakati juu nilipokuwa naamuka nilikuwa nimeshatolewa huko, nimeoshwa vizuri na nikaambiwa, wewe tulikutoa katika shamba fulani la ule mzee fulani,
Mhm. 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 Mhm.
ambapo huku umekula kitu ikabidi kunywe kunywe maziwa, na ndio hii mimi hapa sasa.
Mhm. Mpaka umefikia hapa.
Ndio.
Mi nina maswali kadhaa kulingana na hii hadithi yako ambayo ni ya kutamausha sana ya shamba la Shakahola, si ndio?
Ndio.
Wewe kijana umetumwa shule na mzazi, si ndio?
Ndio.
Na dini yako ya nyumbani ni gani ukiwa nyumbani?
Mimi ni Mkristo katika ACK.
Mkristo. Wazazi walijua umejiunga na kanisa ya MC Kenzi ama ni Mackenzie?
Wazazi sikuwa nimewafahamisha, lakini nilikuwa najua mahali ambapo naenda.
Na wewe?
Mimi ni mtu nimeamini Mungu, na niliposikia hii ni nafasi yangu ya kuenda mbinguni, sikungoja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Juu nilijua pale kuna kitu ya maana wanasema.
Mhm. Hukuona heshima kabisa mzuri, hata kama unaenda mbinguni mahali popote ni kujulisha wazazi. Ulijulisha marafiki unaenda mbinguni ama unaenda kanisa ambayo iko na hope ya kwenda mbinguni?
Nilijulisha rafiki kadhaa, hata mmoja nimekwambia tulienda naye huko, tulipatana huko.
Mhm. Mhm. Huko.
Ndio.
So hiyo kanisa mlikuwa mna register juu mimi naelewa kanisa kabla hujaingia una register na MC Kenzi, na niko na imani yako na registration ya waumini wake. Mli register na we ni mmoja wao.
Saa hizi siwezi sema mimi ni mmoja wao juu nilishatoka, lakini ndio niingizwe huko.
Mhm. Mhm.
Niliregister, nikaandikisha jina, na pia kuna watu wengine wameacha vitu zao huko, mali yao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi ni vile sikuwa na mali, so hakuna kitu niliacha.
Mhm. Mhm.
Lakini kama ni registration wako na jina zangu zote huko.
Mhm.
Ndio.
Na wewe bado wa Kenya na mimi tuko na maswali kwako. We ni mtoto wa ama we ni mwanafunzi wa chuo kikuu, si ndio?
Ndio.
Inakuwaje rahisi kwako? Unajua tukisikia wamechukua wale wamama ambao hawajasoma tunaelewa. Inakuwaje wewe? Maanake hata kule Kakamega kuna yule alifariki alikuwa wa Masinde Muliro, si ndio?
Ndio.
Pia yeye alifariki, alikuwa amemaliza degree yake ya education. Inakuwaje nyinyi wasomi pia mnakuwa rahisi kubebwa? Wewe hujasoma CRE, hujui maandiko, hujui Yesu anakuja kivipi, anakujaje, watu wanaendaje mbinguni? Shida ilikuwa wapi?
Hayo yote nimesoma, lakini wale watu wako so convincing.
Mm. Mhm.
Hata vile wanakuja kukuapproach, unaona mtu amevaa suti, ameng'ara, saa zingine hata anakuja na gari.
Mhm. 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 Mhm.
Jamaa akikuja akikwambia hivi na hivi na hivi,
Mhm.
na vile unaona maisha imekulemea huku, inabidi ukubali na uende na yeye.
Mhm.
Si ati ni kutojua, ni ile tu shida mingi zenye ziko, saa zingine inabidi ukubali uende na yeye uone kama Atakusaidia.
Mhm. Mhm. Hakuna kitu ambayo ilikuwa inakuambia nyuma ya akili unapotea, kwa sababu unawezaje kaa njaa hivyo ukiumia unapotea like wewe mwenyewe umesoma kwa Biblia watu walikaa njaa wakaenda mbinguni siku moja.
Hapana. Lakini kwa Biblia nimesoma kuna kufast. Sasa mimi nilifikiria ni ile kufast, ile ya kawaida. Sikukuwa najua ni kukaa njaa wiki ama mwezi.
Na reaction ya wazazi imekuwaje?
Wazazi wangu hawakuwa na kitu mingi ya kusema. Walishtuka tu wakazubaa na wakaniambia nitulie tulie nyumbani hadi kitu itulie.
Sasa hizi wewe umeamua aje? Umeamua kuendelea kuwa Mkristo? Manake do you feel like ulikosewa? Do you feel like ulioshwa? Do you feel like ulidanganywa?
Bado mimi ni Mkristo, naamini Mungu sana, naamini Yesu. Lakini kuna vitu nimekuja kugundua hii dunia.
Umejifunza, si ndio?
Ndio.
Tuambie mambo ambayo umejifunza.
Nimejifunza kwanza, watu sio venye unaona. Watu sio venye unaona. Mtu akikwambia kitu ufanye hii na hakuna kitu yoyote unatoa, hakuna nguvu yoyote unaweka ndani, unafaa kufikiria kwanza. Ni mtu anaweza kutoa hapa akupeleke mahali hata akuue ama akufanyie vitu zingine mbaya ambavyo hautaweza kupona. So naambia watu kwa hii maisha jichunge sana na watu ambao unaongea nao. Hii maneno ya kidini si ya kila mtu.
Kweli kweli.
Ni ya watu ambao wamechaguliwa na Mungu. Ni mwito kutoka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
So mtu akikwambia ati ukuje ukae njaa juu ya Mungu, kuja ujikatekate juu ya Mungu, usikubali.
Pole sana kwa uliopitia, si ndio? Sasa hizi tunataka kama Wakenya wewe urudi shule na focus na shule, si ndio?
Ndio.
Mambo na delusions za religion na nini, tafadhali angalia kile ambacho kimekupeleka shule, si ndio?
Shule. Ndio.
Mzazi hatafurahi wewe ukienda mbinguni, atafurahi ukimaliza upate kazi.
Upate kazi.
Kwenda mbinguni unajua process, lazima ukufe ndio uwe.
Uende.
Wewe unataka kwenda kufa na hata mzazi ajui. Na shuleni ulikuwa unapewa kuna njaa, maana yake sio unasikia campus mnainama sana hiyo njaa. Ulikuwa sawa?
Si ile kuinama.
Mzazi alikuwa anakusupport?
Mzazi alikuwa ananisupport, lakini sijue pia kuna wakati hufika inakuwa ngumu, hata mzazi ile kidogo haitoshi.
Pole sana. Mi najua mambo itakuwa sawa, si ndio? Wewe ubarikiwe na uzidi pia kufunguka macho, si ndio?
Ndio.
Soma Biblia yako vizuri, usidanganywe, si ndio?
Vizuri. Ndio.
Usidanganywe tena. Itakuwa jambo mbaya sana kusikia sasa next time wewe tena ndio umeenda kwa nabii fulani amekudanga. Tunataka wewe utumike kama chombo cha kufunza wengine vijana wa rika yako.
Nimekudanganya. Rika.
Hivi watazamaji, si tunashukuru kwa huu muda, tunashukuru pia manake bila ule msanii wa Uganda kupost pale katika mitandao yake, ukifukuliwa, ukitengenezwa, hatungekufikia, si ndio?
Ndio.
Tunasema pia wafanye nini? Kazi iendelee, kazi ni huduma, si ndio?
Ndio.
Pia waendelea kuchanua wengi marafiki zako ambao pia wako kule ama wamejificha, manake bado nasikia wanachimbua watu bado wako kule.
Wengine.
Kama uko na nambari zao za simu wapigie, waambie wafunguke macho.
Macho.
Asanteni sana kwa kubakia katika Bob Shakwila Show. If you are new here, kindly subscribe and remember to press the bell notification button. Bye bye.